Mbunge wa jimbo la Msalala Mheshimiwa Iddi Kassim ametengua kitendawili cha ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Kahama kwenda Kakola kama anavyoelezea Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Na wawekezaji ambao wako ndani ya nchi ikiwemo Barrick, Mheshimiwa Rais alitoa kibali na kuridhia barabara ya Kahama Kakola tuijenge kiwango cha lami kilomita 73.
Naye mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim ameonyesha kuutua mzigo mzito aliokuwa ameubeba tangu mwaka 2020 alipoingia bungeni. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kupambana kupata barabara hiyo.
Lakini nimeendelea kukusumbua. Fedha ya matengenezo ya barabara hii inayotoka Kahama mpaka hapa ilifikia hatua mimi nilikuwa silali, Mheshimiwa Waziri. Tukitengeneza leo barabara, baada ya siku 3 barabara yote imekwisha. Matusi yalikuwa yanakuja kwenye mitandao yalikuwa ni makali mno. Lakini wapongeze sana wote mliokuwa mkitoa matusi hayo. Hayo ndio yalitufanya sisi tuongeze kasi ya kukimbizana na barabara hii.
Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS Mohamed Besta ameelezea mchakato mkubwa ulivyoanza na kukamilisha mradi wa ujenzi huo.
Ujenzi wa barabara hii, Mheshimiwa, utazingatia matakwa ya kimkataba na kiusanifu kama ambavyo umekuwa ukieleza mara kwa mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi aliyeshinda tuzo ni kampuni ya China Civil Engineering Construction Company Corporation ya nchini China, yani kwa kifupi CCECC, na utajengwa mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 101.2 sawa na dola za milioni 40, na muda wa utekelezaji utakuwa miezi 27.
Mchakato wa ujenzi huo wa barabara ya lami ulianza mwaka 2000 chini ya mbunge wa jimbo hilo Emmanuel Kipole aliyetishia kuingia bungeni na gunia la vumbi, lakini pamoja na vitisho hivyo hakufanikiwa. Mwaka 2005 aliingia Ezekiel Maige ambaye alipambana na barabara hiyo kwa miaka 15 mpaka mwaka 2020 alipomaliza muda wake bila mafanikio. Shija Felician, Kahama TV.